Tukigeukia taarifa ya tanzia ni kwamba waziri wa ardhi Farida Karoney amempoteza babake baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani hii leo. Mzee Edward Kiprotich Karoney ambaye alikuwa na umri wa miaka 74 alifariki alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet. Alipata ajali katika barabara ya Kapsabet kuelekea Eldoret leo alasiri. Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki na kumtaja kama mzee aliyeheshimiwa, mkulima hodari, mbali na kuwa mtu aliyethamini elimu. Kabla ya kuteuliwa kuwa waziri, Farida Karoney alikuwa afisa mkuu katika kampuni hii ya Royal Media Services. Risala za rambirambi pia zimetolewa na mwenyekiti wa kampuni hii Dr. S.K Macharia, naibu mwenyekiti Gathoni Macharia na mkurugenzi mkuu Wachira Waruru.
Some injuries, whereby he was rushed to Kapsabet Hospital and he succumbed while undergoing treatment.